Ndugu mwenyekiti, mahali hapa nimeambiwa kuna changamoto za maji, barabara, umeme hujafika kote, zahanati, barabara ya lami ina mashimo kuanzia Igawa mpaka mjini. Ndugu mwenyekiti, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 hii hapa. Mwenyekiti atakapofika anakuja kumkabidhi mgombea wetu Mzee Tenga. Barabara ya kutoka Igawa mpaka Mbeya mjini imo kwenye ilani, kiwango cha lami, barabara 4. Piga makofi kwa CCM. Haikutosha, barabara ya lami toka Mbeya mjini kwenda Tunduma, barabara 4, kiwango cha lami. Piga makofi kwa CCM. Mheshimiwa Mwenyekiti, imetaja wilaya Mbarali humu. Sina muda kupekua, nisome niwasomee ndugu wananchi. Imesema habari ya maji safi na salama kila kijiji. Imesema habari ya zahanati kila kijiji. Imesema habari ya kilimo, najua mnalima mpunga. Wamesema soko la kisasa Mbarali himo hapa. CCM oye! CCM oye! Sisi hatutoi maneno kichwani, yako mengi humu, sina nafasi ya kuyasema, lakini ilani hii tunamkabidhi mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye atakwenda kupeperusha bendera, na leo ndio tumezindua rasmi kampeni zetu.
Mwaka 2015 Chama cha Mapinduzi kiliomba ridhaa kwa wananchi kwamba tunaombeni mtuchague na mchague Chama cha Mapinduzi, na kama mkituchagua Chama cha Mapinduzi kwa sera ambazo tulikuwa tumezileta kwenu, ambazo pia ziliwafurahisha kuliko ni vyama vingine, tukasema tutatengeneza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo itasimamiwa na serikali itakayoundwa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kutekeleza miradi ya wananchi au kutekeleza mahitaji ya wananchi ambayo tulikuwa tumekusudia au tulikubaliana na tukafanya mkataba kwamba chama itafanya kwa kipindi cha miaka 5. Kulikuwa na mambo mengi sana ambayo tulikuwa tumeahidi, na katika mambo ambayo tulikuwa tumekwisha kuahidi, tulimkabidhi mambo yote kuyasimamia kwa utaratibu kiongozi wetu mkuu wa nchi kwamba yasimamie hayo ili yaweze kutekelezwa. Na yeye mkuu wa nchi ndio mwenyekiti pia wa chama hiki, chama tawala wa taifa. Tulimkabidhi mheshimiwa wetu John Pombe Joseph Magufuli kwamba asimamie na serikali yake kutekeleza yale yote ambayo CCM ilikusudia kuyafanya kwa wananchi wake, na ameyasimamia mambo hayo kwa miaka 5 kwa umahiri mkubwa sana. Wenzangu wametangulia hapa kusema kama tungeweza kuainisha mambo ambayo ameyasimamia Mheshimiwa Magufuli katika taifa hili ni mambo mengi sana. Tuliainisha katika ilani yetu ya kwamba chagueni Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuongeza na kuboresha huduma za jamii hasa katika sekta ya afya. Itaongeza zahanati, itaongeza vituo vya afya, itaongeza hospitali, itaongeza madawa hospitali, itasimamia kuona kabisa kwamba hospitali zinafanya kazi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi ili wananchi waendelee kuwa na afya njema. Jambo hili limefanyika kwa hatua kubwa sana. Magufuli ni mwaminifu, Magufuli ni mzalendo, Magufuli anawapenda Watanzania, Magufuli anawapenda wanyonge, sio kwa maneno, kwa vitendo. Hata kama alikuwa na msafara, akifika mahali kama kuna mnyonge wote ana shida, namsikiliza pale pale na kutekeleza pale pale. Sio jambo rahisi hilo kwa marais, sio jambo kufanya hivyo. Anafanya mtu aliyekuwa na moyo na anayewapenda watu kutoka moyoni. CCM oye! Mbarali oye!
Taongea mambo mawili tu. Moja ni shukrani, lakini pili nitaongea nijitambulishe kidogo tu na nini naenda kukifanya baada ya kuchaguliwa tarehe 28 mwezi wa. Washukuru sana sana viongozi na kamati ya siasa wilaya, kama mlivyoahidi kuwa ninyi ndio kamati ya kampeni na mtapiga kimahesabu kwa maana ya kisayansi. Naamini wanachama na wananchi kwa ujumla watawaelewa vizuri kabisa. Niseme asanteni sana. Niwashukuru sana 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 wagombea wenzangu kutoka sehemu mbalimbali.
Kwa kweli mmeonyesha upendo wa hali ya juu sana na mmenitia moyo sana. Sikutarajia, sikutegemea kwamba mtakuja kutuunga mkono sisi wana Mbarali. Na nyie kwa kweli tuna deni, labda siku moja tukipata fursa na sisi tuje tuwaunge mkono kwenye majimbo yenu. Nasema asanteni sana. Tena shukrani zangu zingine ziende kwa watiania. Watiania hawa mmewaona, mmewasikia, ni vijana imara, shupavu, wenye elimu ya hali ya juu na wabunifu sana sana katika halmashauri ya wilaya yetu ya Mbarali. Chama kina hazina kubwa ya viongozi, tena viongozi wengi kabisa kwa baadaye. Hivi wameanza kutekeleza majukumu yao. Nasema asante. Wengi wao wameshanipa mawazo yao, nini tufanye wana Mbarali ili tupate maendeleo kwa Mbarali, na mimi naahidi kuyatumia mawazo yao mazuri. Nasema asanteni sana. Mwisho niwashukuru sana wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi, na shukrani hizi kwa kweli ni kuwaomba tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuchague chama bora kabisa Afrika na ulimwenguni kote, Chama cha Mapinduzi. Nitasononeka sana kama baadhi yetu wanachama tutagawika, tutaanza kutiliana shaka. Kwa kweli nitasononeka sana. Naomba tushikamane, naomba tuwe pamoja. Wakati huu ni wakati muhimu sana kuliko wakati mwingine wowote. Tukivuka hapo, tutakaa chini, tutasikilizana, tutapanga mikakati, tutaangalia tuanzie wapi, twende wapi kwa maendeleo ya Mbarali.
Kipekee kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nina furaha kubwa sana kujumuika na ninyi wana Mbarali siku ya leo. Kama walivyotangulia kusema, Mbarali mwaka huu mmekuwa na neema. Hongereni sana kwa kuletewa Francis Mtega. Haya ndiyo matunda ya unyenyekevu ndani ya chama. Wanachimala, mtoto wenu wa nyumbani, tunaamini mnakwenda kutenda vizuri. Kura za kumiminika zinakwenda kujaa. Uongo uongo? Mtega anatosha atoshi? Magufuli alishashinda, si eti? Magufuli tunaenda tu kufanya demokrasia ili tuwaridhishe, lakini sisi tulimaliza kazi, si ndio? Wakina mama, sisi ndio jeshi kubwa, uongo? Tuhakikishe tunashiriki vizuri kwenye hizi kampeni. Tumtie moyo mzee Mtega, tuhakikishe tunafanya naye kazi kwa karibu kabisa. Na ile siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 10 ikifika, mama hakikisha umekamata baba mkononi, ondoka naye mkapige kura. Ndio akina mama?
Haya, kelele ya kwanza kwa magu wake.
Wakati ukiwa umemshikilia baba, hakikisha wale vijana wako walio zaidi ya miaka 18 wenye vitambulisho vya kupigia kura huwaachi. Wakina mama oye! Wakina mama oye! Mimi niwatakie kampeni njema. Leo tunakwenda kuzindua rasmi. Tuhakikishe tunaweka ratiba zetu vizuri, tushiriki vizuri. Lazima Mbarali iendelee kuwa na kiongozi wa CCM ili tuweze kupata maendeleo. CCM oye! Asanteni sana.
Nimeona maandalizi ya kampeni hii hapa iliyofanyika leo hapa Mbarali, maandalizi yamekuwa mazuri kwa kweli, na watu wamekuwa ni wengi wa kutosha. Najua mgombea hapa Mbarali Bwana Francis Mtega imempa moyo kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa tuseme imempa moyo kwa sababu watu wamekuwa wengi na wana moyo. Inaonekana kampeni zitakuwa nzuri na watu wengi watapigia kura Chama cha Mapinduzi.
Jambo la kuzungumza zaidi ya kusema kwamba Chama cha Mapinduzi tuko imara. Tumezindua kampeni leo tarehe 28 mwezi wa 8 2020. Tunaenda kufanya kampeni ya kufa mtu vungu kwa vungu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, kura zote za ndio kwa CCM.
Mimi kwa majina naitwa Sofia Ndoro. Kuja kuzindua hapa Mbarali kampeni. Tumezindua kampeni, tumeenda sawa, wananchi wamejitokeza kwa wingi kwa Hivyo wametutia moyo sana, wametutia hamasa sana, na mimi tumeanza vizuri na tutamaliza vizuri. Na pamoja na hilo kubwa sana ambalo wananchi wamelitabua hapa kuhusu kazi nzuri anazofanya Mheshimiwa jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli, ambazo ziko kila mahali.
Ya siasa baada ya mahali hapa ya wilaya, tuombe tukutane studio, twende kazi.
Kwamba tunapeleka jembe Magufuli, madiwani wa CCM na wabunge wote wa CCM.
Mziki mpaka asubuhi, lakini hatutakesha.
Nchi isonge mbele, hatutaki mabeberu watawale nchi yetu.
Twende
Ukoloni umeisha.
Sisi hapa tunatafuta kula, tunataka kula zote ziende CCM, hakuna kwenda kwingine.
tarehe 3 pale mkoani, wagombea wote waliochukua fomu za kugombea, kura hazikutosha kuteuliwa, na wale walioteuliwa tutakuwa na kikao na ninyi pale mkoani.
Tunataka maendeleo, maendeleo mazito, yani Tanzania mzima tupate mbunge, diwani, rais wetu, ili tujenge nchi bila maneno.
Tangazo la pili, ndugu mwenyekiti, mpaka sasa hatuna diwani wa viti maalum. Mpaka sasa hatuna diwani wa viti maalum. Majina
Naitwa ndugu Yasini Ngonyani, ni katibu wa hamasa na chipukizi Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Sisi kama viongozi wa jumuiya na viongozi wa chama mkoa tulikuja kushuhudia tukio hili adhimu la kutekeleza utaratibu wa kikanuni la ufunguzi wa kampeni kwenye wilaya yetu ya Mbarali kwenye nafasi ya mbunge ambaye ni ndugu Mtega, lakini pia na waheshimiwa madiwani ambao tunatarajia na wao tukawachague kwenye siku zijazo. Lakini kimsingi kwa ufupi niseme tu ni kwamba ndugu zangu, tukio hili leo limependeza, limebeba taswira mpya, na kwa namna ambavyo wanambarali wamelipokea, sisi hata viongozi wa chama na jumuiya kwenye mkoa wa Mbeya tunaona tuna nafasi kubwa sana ya kushinda kwenye jimbo hili na kata zake zote, kwa sababu ya mapokezi makubwa na mazuri tuliyoyapata kwenye wilaya hii ya Mbarali.